Yes bwana, tunafahamu ya kwamba kama ilivyo kawaida FGA TV huwa tunapita kwenye vijiwe mbalimbali, kwa maana hii ni kijiwe soka kubwa zaidi kuzungumza na mashabiki kufahamu namna ambavyo wanakuwa na maoni yao bara baada ya michezo mbalimbali kuendelea, hususan mpira huu wetu Tanzania. Mimi ni Kepu Benedicto na hii ni FGA TV. Leo tuko hapa maili mbili, kijiwe maarufu kabisa tunaitwa Kempu. Kama nimekosea kukitaja kijiwe, basi wenyeji wa hapa watatuambia pia. Tumefahamu weekend hii kumekuwa na michezo ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Simba walikuwa pale Tabora, lakini Young Africans walikuwa nyumbani siku ya Jumamosi dhidi ya Kagera Sugar, na matokeo yalikuwa Young Africans wakibuka na ushindi wa mabao 4, Simba wakibuka na ushindi wa mabao 3 dhidi ya Tabora katika dimba la Ali Hassan Mwinyi pale Tabora. Tuko hapa kuzungumza na mashabiki kufahamu maoni yao, hasa wakituambia ni mashabiki wa timu gani. Naye mzee wangu hapa atatuambia jina lake, pia atatuambia namna yeye ni shabiki wa timu gani. Mzee wangu, habari?
Mzuri sana, habari yako?
Salama tu. Ni unaendeleaje?
Alhamdulillah.
Uzima upo eh?
Alhamdulillah, kwema kabisa.
Safi. Shabiki wa timu gani mzee wangu?
Mimi ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club.
Ah, mnyama kabisa.
Mnyama hatari, damu chungu.
Oh, jana mkalipa kisasi cha watani wenu.
Jana tulimwaga asali. Jana tulimwaga asali kwa kweli. Timu ya Simba Sports wako vizuri sana.
Wako vizuri eh? Yeah.
Wewe mwenyewe shahidi.
Kwa namna ambavyo uliona mchezo baada ya dakika 90 kuisha, nikikwambia mtaje mchezaji wako bora wa mchezo wa jana, unaweza ukamtaja nani?
Kusema kweli, kwa kufuatilia wachezaji hasa, kwa kweli sijaweka akilini sana. Ile mimi ni mshabiki wa Sports Club na mechi ya jana. Kwanza kuanzia wameanza kusema kama mechi itachezwa baina ya Simba na Tabora, watu walijigamba sana kwamba lazima Simba wakalale kama Yanga walivyolazwa Chale, na wao wakategemea kwa mpaka wakataja magazeti kwamba wametangaziwa kidao cha hela ili wafunge nani Simba.
Kama Yanga. Amfunge Simba.
Lakini cha kushangaza, lakini mimi sikuamini kama watafunga, kwa sababu ukifuatilia tangu nyuma kama mchezo mitatu iliyopita walilambisha asali wenyewe, walikula wenyewe, wakapakua wenyewe, wakala wenyewe.
Asali ni ya kwao, wakala wenyewe.
Wakala wenyewe. Ya. Na
Okay, sawa, unavyowaona watani wako Yanga nao wanashinda. Unajua pale tofauti ni pointi moja tu kwenye msimamo. Unaonaje? Yanga wanakupa upinzani kweli kwenye ubingwa?
kwenye upinzani kusema kweli, mpira kama mpira. Usiseme labda yule akokosa labda baada ya kufungwa Yanga na Tabora ukazani Yanga labda imeshuka. Sio. Sio.
Yeah.
Yale ni makosa madogo madogo. Na unaweza ukashangaa ukaja ukacheza na hawa asali hao wakaja ukafungwa zaidi kama Kagera walivyolambishwa wenyewe miwa yao.
Madogo madogo. Umeona? Sawa sawa. Sawa, ubingwa upo lakini Msimbazi?
Msimbazi, dalili inaonekana.
Dalili inaonekana, lakini uhakika bado.
Inaonekana. Lakini dalili bado zibaki kama mechi chache tu, yani uhakika unakuwepo, lakini kwa sasa hivi siwezi nikasema ni mapema mno.
Upate uhakika. Mbona mzangu kama hujiamini?
Hapana.
Kati Simba nasikia mmewasha moto sasa hivi.
Hapana, usiboteke, ni mapema mno.
Mpira una mambo yake.
Mpira firimbi ya mwisho.
Mpira unaweza kuwa na maajabu.
Yaani mpira usijidanganye ukasema eti kwa sababu umemfuaga huyo ukajua kwamba hata huko mbele ndio utapita. Sio. Unakuja kufungwa na timu ndogo ndogo ambao huamini ndio anakuvunjia heshima.
Hukuamini kabisa. Yes bana, miongoni mwa vitu ambavyo pointi kubwa ameuzungumza mzee wangu hapa, pengine mashabiki pia wa soka duniani imekuwa ni kitu ambacho kimekuwa pia wakielewe, usikadirie mpira wa miguu, mpira wa miguu na mambo yake pia. Bado tupo kwenye kijiwe. Hivi kijiwe kinaitwaje hichi?
Hapa bana kunaitwa Rashid Kembo. Mimi naitwa Mzee Rashid Ramadhani, ambao kijiwe hapa ni nyumbani kwangu mimi mwenyewe.
Hapa nyuma. Okay, kijiwe chako kabisa.
Hapo ni nyumbani kwangu, ni kijiwe changu, na hawa ndio wanachama na bao kama unavyoona tunacheza hapa. Kwa hiyo hapa ndio maskani.
Okay.
Yeah.
Mzee wangu yupo kwenye bao hapa. Licha ya kwamba yupo kwenye bao.
Welete tu.
Licha ya kwamba yupo kwenye bao, sitakuchanganya kwenye bao.
Hapana.
Utamudu brother hapa.
Huyu bwana mdogo namfundisha. Namfundisha, mimi ndo mwalimu.
Sasa unaitwa nani?
Naitwa Suleimani Idi Huseni.
Mzee Suleimani, ni shabiki wa timu gani?
Idi Huseni. Mimi ni Simba kindakindaki.
Shabiki wa Simba. Mchezaji gani alikuvutia sana?
Huyu mtoto Kagoma.
Mvunja kuni yule.
Yule.
Aliwavuruga kweli kweli.
Ni hatari yule.
Au ndo maana Yanga walimng'ang'ania eh?
Ndo maana walikuwa namtafuta. Na wale si saizi yetu kwanza.
I say.
Wale jamaa wale. Wale si saizi yetu.
Walijichanganya tu. Na Simba mkaweka kikosi kizima kizima.
Walijichanganya. Full mkoko.
Sisi mngeonea huruma.
Hapana. Hapana, wale walikuwa na maneno, so wamewafunga hawa jamaa. Wamewafunga hawa jamaa, kwa hiyo wao ndo walikuwa wanaona kwamba ndo sahihi kuweza kutufanyia hilo.
Wao walikuwa wamekosa adabu.
Wamekosa adabu wale. Sasa sisi tumewafundisha kwamba haifai.
Muwe na adabu.
Muwe na adabu, haiwezekani nyinyi mkao mnacheza na watu wazima mnawavua nguo.
Sometime mkubwa ni mkubwa tu.
Mkubwa ni mkubwa, lakini nao wale jamaa zetu nao
Waliibisha.
wale wanatakiwa wajikaze kidogo.
Kwa nini lakini?
Timu hawana bwana, timu wale wachezaji wamechoka wale.
I say.
Sisi ndio maana tumeanza upya.
Yanga timu imechoka ile.
Ile imechoka.
Hadi watoto wale wakawaibisha tena nyumbani.
Sasa watoto wadogo wale, kwanza wale si renki yetu.
Lakini mmewalipia.
Tumewalipia jamaa zetu. Wao watake wasitake, lakini tushawalipia.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdallah Dubuva.
Okay, mzee wangu wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi nina ushabiki sio sana mwananchi.
Mbona unajificha ficha? Kwa sababu mwananchi.
Mimi mwananchi bwana.
Kijiwe hiki inaonekana mashabiki wa Yanga wanatamba sana eh?
Hapa washabiki wengi wa mnyama, mpaka mwenye kijio mshabiki wa mnyama.
Wa Simba, mashabiki wa Simba wanatamba sana eh? Kwa hiyo wanawaonea sana hapa. Hawaonei.
Hamna. Hawa watani zetu. Watani zetu.
Jana bwana wamewalipia yale ambayo mliyapata kwa Tabora, wao wamelipa.
Haya maneno yao tu, sio hawajatulipia wale ndugu zao kwanza. Wanaona saba kidogo.
Kumbe kuna namna ipo.
Kuna watu wao mle. Ndio maana kila mechi timu ya Tabora inajitetee, wanasema wachezaji hawana, wa majeruhi,
Inapigwa. Wengine majeruhi, mara fulani hayupo, wengine vibali.
ni wao. Mara fulani hayupo ibali. Sasa timu ikaonekana ina mapema tu walisha mwaga mapema mno.
Kumbe walimaliza mapema. Ndio maana tukaona tumbona chap chap tu dakika 16 kamba.
Kamba mapema sana.
Sawa sawa, sasa nimekusoma.
Sawa.
Umeona watani wako, lakini licha ya kwamba mambo yalikuwa hivyo kirahisi sana mbele ya Tabora. Unavowaona wewe watani wako Simba msimu huu, wanaweza kukuzuia wewe Yanga kupata ubingwa?
Wawezi, ila wana timu nzuri, wanakuja kuja, wanakuja kuja.
Timu wanayo. Mzee wangu. Wao wenyewe wanasema wana timu nzuri kweli kweli.
Bado raundi ya kwanza sasa uliona
Walijipapua lakini bado.
wanajipapatua bado, lakini bado raundi ya pili wataona tena, ndio ujua wana timu nzuri.
Utakutana nao lakini.
Atakutana nao raundi ya pili tarehe 8 mwezi wa 3.
Na ukikutana nao
Ndio utajua wako bora au bado wanatengeneza timu.
kwa kipimo chao ni wewe.
Ni mimi.
Hiyo nzuri sana. Tumeona Yanga wakicheza na Kagera wakipata ushindi wa mabao 4, magoli 4-0. Da, Aziz Ki alikosa penalti hiyo mechi.
Alikosa penalti.
Ule Aziz Ki ana matatizo gani yule?
Hana matatizo, mchezaji mzuri sana.
Sasa shida nini?
Kukosa penalti ni moja ya mchezo.
Sasa penalti kila siku anakosa yeye.
Katika mchezo lazima penalti sio lazima. Wapo wachezaji wakubwa wanakosa penalti, sio kila siku.
Lakini sasa mbona kila siku tu akipewa yeye anakosa?
Ile ni tatizo tu la muda, litaisha.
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 Lakini wanasema ana mambo mengi sana nje ya uwanja.
Na wachezaji wote wana mambo mengi, sio yeye tu.
Wanamuonea tu.
Wanamuonea maneno star yule.
Star mkubwa.
Mkubwa lazima usemwe. Lazima uimbwe. Utaimbwa nani nani? Bila yeye angeimbwa nani saizi?
Hamna kabisa.
Si yeye, lazima yeye kila siku.
Yeye tu ndo mkubwa pale.
Hata waandishi nyinyi ndio mnapata fursa ya kuongelea.
Of course tunakuongelea. Asante sana, umeniambia kitu kikubwa sana. Bwana, ukiwa star lazima upigwe pigwe mawe kidogo ili at least watu wakuone. So unakaa kimya unakuwa au haipendezi, lazima wakuchangamshe. Lakini unaona dirisha kubwa, nasikia Aziz Ki, Mzize wanauzwa wale. Umesikia hiyo lakini eh?
Nimeisikia na ni vizuri wale wanatafuta pesa.
Tafuta pesa.
Na wakiuzwa atakuja mwingine zaidi ya Aziz Ki, zaidi ya Zize.
Atakuja zaidi ya Mzize. Lakini yule mtoto Mzize ana balaa eh?
Haya balaa mno. Si tena balaa ya Zize anakwenda pazuri zaidi.
Acha basi.
Sana.
Yule Mzize hata Msonda mmeshamsahau sasa.
Msonda tu walikuja wengi wameondoka, Msonda wameondoka, Mzize yumo bado mdogo.
Wameondoka lakini Mzize yumo. Damu inachemka.
Sana.
Goli 7 kwenye ligi.
Goli 7 na ataendelea kufunga.
Ataendelea kufunga. Anaweza akawa top scorer yule.
Anaweza
Lakini Ateba hapa anakuja kwa hasira. So ulimuona Ateba jana?
Ateba anakuja. Sio mbaya sana, mchezaji mzuri, mzuri, ila bado hajafikia viwango vya Mzize.
Ni mzuri eh? Acha basi.
Kweli sana, yani nakwambia ukweli.
Bwana Leonel Ateba Mbida bado hajafikia ubora wa Clement Mzize, ndicho ambacho tunaambiwa kutoka hapa kijiweni. Mzee wangu mzee Rashid anaweza kaijibia hii. Kweli hii kweli mzee wangu hii ya Ateba kutokufika kiwango cha Mzize kweli?
Si kweli. Nikuhakikishia kwa nani Ateba, Mzize haoni ndani. Kwa sababu Ateba ni mapema mno.
Bado bwana mdogo sana.
Unajua bado mgeni kwenye klabu.
Bado mgeni mwaka kwanza huu.
Una hakika au unasababu labda ni uongo?
Kweli kabisa sahihi.
Bado mgeni, bado hajatulia, haifaidi Tanzania kwamba awache afikishe hata miezi 6 alafu ujue kwamba atachuja au atakuwa zaidi.
Vizuri.
Kwa hiyo nakwambia yule yuko vizuri, ni muda mchache mno na ameonyesha makali haya.
Wa moto yule.
Wewe unaonaje?
Lakini pale kasi imekuwa kubwa, Mzize anawasumbua, anawanyanyasa sana.
Mzize nakwambia pale hafiki kwa jamaa. Hafiki.
Lakini ameshafunga goli 7.
Pamoja na magoli kutangulia na wacha atangulie kwa sababu yeye kaja jana tu. Yeye kaja jana, leo ndio na wiki ya ngapi hapa tangia aingie kwenye ligi kuu hii hapa. Unakumbuka?
Nakumbuka.
Tena huenda anaweza kawa na ligi na michezo mingapi hapo kama una hakika.
Sasa umeona kwa mfano tumzungumze Mpanzu. Mzee wangu, ongea kwanza mzee wangu wa Yanga huyo. Bwana Mpanzu yule mchezaji kweli yule, mechi ya 10 hata goli.
Mpanzu mchezaji. Mpanzu mchezaji sio lazima afunge. Fitness anayo, mchezaji mzuri, ana usumbufu mdogo, mpira ananyumbulika.
Fitness anayo, mpira anaogusa, usumbufu. Tarehe 8 yumo yule.
Tarehe 8 atakutana bora zaidi ya yeye.
Watamzuia.
Atoki, atatoka wapi?
Hawezi kuchomoka.
Aucho, Mudathir.
Acha basi.
Acha, atatoka wapi bwana?
Pale chini pale.
Pale chini pale ukienda Baka, mtoto Jobu, atatoka.
Kuna watoto Baka, kuna Jobu.
Kuna mkongomani mmoja anapanda na kushuka yule.
Boka huyo.
Boka au kijana mmoja tunaita nani, Kibabage yumo.
Kibabage yumo.
Kuna mwingine tumeongeza
Akiama upande kuna Kibwana Shomari. Shomari asikuwepo kuna Mwenda.
Mwenda. Sasa atatokaje? Ataenda wapi?
Lakini uliona alivyokuja na anawachukua Tabora anawakimbiza kidogo.
Tabora bado wadogo mno.
Wadogo Sasa mbona nyinyi waliwasumbua kama Tabora wadogo?
Walitusumbua, ndo ni mpira ulivyo.
Mpira
Mpira ulivyo hauna udogo. Mpira unaweza kuathiri na kuathiri hata ukiwa mkubwa vipi. Yaani muda sio.